Kitabu cha Esta 2 mstari wa 12. Biblia inasema, basi ilipowajia damu yake mwanamwali mmoja wapo aingie kwa mfalme Ahasuero, hali akiisha kufanyiwa sawasawa na sheria ya wanawake miezi 12, miezi 6 kwa mafuta ya manemane na miezi 6 kwa manukato na vifaa vya utakaso. Mfalme, mstari wa 17, akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Mathayo ile 25 ule mstari wa kwanza hata ule mstari wa pili, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Mstari wa pili unaendelea kuonyesha wanawali hawa tofauti yao ni ipi. Wanawali waliokuwa wapumbavu walikuwa ni watano, na watano katika hao 10 walikuwa ni wenye busara. Timotheo wa pili. Waraka huu ndio waraka wa pili wa Mtume Paulo akimwandikia Timotheo mtoto wake katika ile sura ya 3 mstari wa kwanza nitakwenda kusoma hata mstari ule wa 7. Lakini anamwambia mtoto wake wa kiroho Timotheo, anamwambia lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwepo na nyakati za hatari. Nyakati za hatari. Bwana Yesu asifiwe. Elimu ya nyakati anaitoa Mtume Paulo kwa mtoto wake wa kiroho, na leo anazungumza na wewe, anakwambia hii ndiyo elimu ya nyakati ambayo tunapaswa kuijua. Anamwambia ninataka ufahamu neno hili mwanangu Timotheo, ya kwamba hizo siku za mwisho kutakuwa ni nyakati za hatari. Kwa nini? Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Ni hatari sana ukiona unajipenda mwenyewe mwenyewe tu, kila kitu mimi changu changu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata urembo unaoonekana leo kwa wanadamu, mimi nataka nikwambie ni kujipenda. Mwanadamu anajipenda. Haleluya. Akijiangalia hivi anaona kucha hizi mbona kama sio vizuri, anajipenda, anajiwekea. Akijiangalia hivi anasema sasa hapa ndio sasa kucha kule. Anasema hizi kope hizi mbona kama vile, anajipenda, anajiongezea na kope zingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mengi yanayo leta watu kuongeza vitu vingine vya ziada kwenye miili yao ni roho ya kujipenda. Kwanza aridhike, akijiangalia kwenye kioo anajipenda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na siku hizi wanasema Bwana jipende mwenyewe kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hawajui kwamba wanalitimiza andiko, jipende mwenyewe, sio mpende jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Endelea kutimiza andiko, kwa sababu ungekuwa unajua elimu ya nyakati ungekimbia katika mtego huo, wala usiangalie tena nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yako mengi nikieleza kwa habari ya kujipenda mwenyewe utashangaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine nimekuwa nikifanya kazi na baadhi ya wagonjwa, ambao moyo wangu ulinipa kuwapenda, maana niliona ni watu ambao wanahitaji faraja, nikatamani nikae nao nifanyike faraja. Unaweza ukatuma kwenye magrupu ya Wakristo kabisa. Wakristo jamani, wananena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Wanaenda kanisani wanakesha. Bwana Yesu asifiwe. Unatuma mtu, jamani, msaidieni huyo hata shilingi 2000, ni upendo tu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hata senti. Unawaambia wewe simu yako ametuma, ananiambia mchungaji, sijaona chochote mimi. Basi Bwana, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wako tayari kumuona jirani yao anahangaika, anapata shida, lakini bado anaweza kusema achakalike. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mjini sio pa kukaa ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kujipenda mwenyewe ni nyakati tunazoishi za hatari sana. Kwa wale wanaojua elimu ya nyakati wanajua tunaishi katika nyakati gani. Anaendelea kusema, anamwambia Timotheo, watu wenye kupenda fedha ni nini kama fedha? Watu wako tayari kutoa chochote wapate pesa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipindi ambacho watu wanapenda pesa sana. Hata madhabahu za Mungu zimebadilika, zinazungumza pesa, pesa, pesa. Bwana Yesu asifiwe. Kila kona wanatafuta pesa. Ni nyakati ambazo ni za hatari sana. Ni watu wenye kujisifu, tena watakuwa ni watu wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi. Anazungumza mstari wa 4 na wa 6 na wa 7, wa 5, wa 6 na wa 7. Lakini wa 7 ninataka nikueleze juu ya watu hao ambao roho za nyakati za mwisho zinaendelea kuwakamata. Anasema ni watu ambao wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli. Ni watu ambao kila siku wanajifunza. Acha dhambi, acha kujilemba, acha haya. Sheria ya Bwana na amri za Bwana hazitaki haya, lakini bado hawawezi kufikia ule ujuzi wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtume Paulo anamwandikia mtoto wake wa kiroho Timotheo, maana mahali pengine Paulo anasema mimi nimekaribia mwanangu kuumaliza mwendo. Anazungumza katika Timotheo, anamwambia maana mimi nimekaribia, ninaomba uyashike na ufahamu neno hili ya kwamba nyakati zinazokuja za siku za mwisho ni nyakati za hatari sana, kwa sababu ya yale maovu yanayoendelea kutendeka. Ni vizuri mimi na wewe tukajibidisha kuijua elimu ya nyakati na ukajua kwa namna gani wewe umesimama katika kutimiza unabii mbaya kwamba utakwenda kuangamia. Si wakati wa kujisifu kwa sura yako, si wakati wa kujisifu kwa umbo lako, si wakati wa kujisifu kwa uzuri wako, si wakati wa kujisifu kwa elimu yako, si wakati wa kujisifu kwa utajiri wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kujisifu kwa sababu unamjua Bwana na unamngoja Bwana, maana ufalme unakwenda kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Elimu nyingine ambayo Vashti alikosa ni elimu ya hukumu. Elimu ya hukumu. Watu wengi hata leo hawajui elimu ya hukumu. Sikiliza nikwambie, Baada ya kufa ni hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Unangoja nini ukiwa bado hai? Maana kufa kumeumbwa kwa mwanadamu. Kifo kinatusubiri, maana ndicho ambacho kimekuja baada ya sisi wenyewe kuchagua kula tunda lile la ujuzi wa mema na mabaya na kuliacha tunda la uzima. Kwa hiyo toka hapo mwanadamu anazaliwa pamoja na mauti, anazaliwa kukiwa na kwamba hakika utakufa. Lakini hukumu ya Mungu ni lazima. Wako watu wanapotosha kwa habari ya hukumu ya Mungu, wanasema ya kwamba hapana, Mungu hawezi kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unasema hivyo, umeuona uso wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliouona wanatuambia nchi zenyewe na milima aliyoziumba na kuziona ni njema, akaziweka, zilikimbia mbele yake, na wala mahali pao hapakuonekana tena. Zilitoweka, hazikutaka kuona uso. Biblia inazungumza zitafika nyakati ambazo mwanadamu atatamani kufa, lakini kifo hakitamjia hapa. Sasa hivi watu wanatamani kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wakati dunia itakapojibadilisha, Bwana Yesu asifiwe, wanadamu watatamani kufa, lakini hawatakufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ni wakati ambao, ni kwa nini Bwana ameziweka nyakati hizi? Ni kwa sababu nyakati hizo zimekwisha kuwa sheria mbele za Bwana. Watu wengi hawajui ya kwamba hii dunia imekwisha kuhukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Dunia hii hakutakuwa na hukumu. Kuna hukumu gani ambayo ijui wewe ambayo unaisubiri? Yaani ufe mzinzi alafu usubiri kuna hukumu gani leo utasomewa? Wewe hujui kwamba ukifa ukiwa mzinzi unahukumiwa nini? Kuna mtu ambaye hajui hukumu hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Elimu hii ipo na ipo inapatikana kwenye kitabu. Elimu ya nyakati ipo ndani, elimu ya sheria iko ndani, elimu ya hukumu ambayo itawakumba wanadamu iko ndani, imekwisha kuandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Hichi kitabu kimekwisha maliza kila kitu. Hauwezi kusema tena tunasubiri hukumu. Hukumu iko humu ndani, maana Biblia inasema yule asiyemwamini Yesu amekwisha kuhukumiwa. Maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe. Ina maana hukumu kwa wale wasiomwamini Yesu tayari imekwisha kuandikwa. Wako waliomwamini Yesu lakini wanaitwa ni wanawali wapumbavu, nao wana hukumu tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hichi kimetoa elimu zote, hakuna hukumu itakayokuwa mpya. Bwana Yesu asifiwe. Maana vyote vimeandikwa. Na mimi nataka nikwambie, Vashti kama vile alivyo yule ambaye ni mpumbavu, ambaye si mjinga. Na mwanzo nilikwambia ya kwamba kuna wajinga na wapumbavu, lakini Vashti alikuwa ni malkia aliyempumbavu. Maana ninaamini ya kwamba halikuwa anazijua, sasa anaishi kama azijui. Huu ni upumbavu. Kwa muda ambao tumekaa ndani ya kanisa hili, huwezi kuniambia kwamba hauna elimu ya nyakati tunazoishi sasa. Hawezi kuniambia hauna elimu ya sheria zilizoamriwa na Bwana. Huwezi kuniambia hauna elimu inayohusu hukumu zitakazowapata wale Wasiomcha Mungu, wasiotenda mema, na wale ambao wanaipenda dunia na kuzipenda nafsi zao. Hawezi. Kama kweli, mimi nataka niyakwambie, kama kweli wewe hauna hizi elimu, uje tukae tusemezane. Lakini kama unazo na bado umeendelea kufanya, wewe ni mwanamwali mpumbavu pale ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10. Bwana Yesu asifiwe. Na si kwamba nina hukumu, maana wengi wanasema mchungaji una hukumu. Elimu ya hukumu imeshatoa, mimi nasoma tu. Bwana Yesu asifiwe. Kile kilichokwisha kuandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watoto wa Mungu. Biblia inasema ndipo ikatungwa sheria nyingine, sheria isiyobadilika. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa ninasoma kitabu cha Ufunuo 7 ule mstari wa 2 na ule wa 3. Haleluya. Anayoonyeshwa Yohana katika maono haya alipokuwa katika kisiwa cha Patmo yamekwisha kuandikwa na yamekwisha kufanyika, ndiyo hukumu za siku za mwisho. Na watu wajui hukumu za siku za mwisho ziko nyingi. Nitakusomea hukumu moja hapa katika Ufunuo 7 mstari wa 2 na wa 3. Anasema, nikaona malaika mwingine akipanda kutoka katika mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akapiga kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Ninachojiuliza, hukumu hii imeshakuandikwa na hakuna atakayeweza kuitengua, ya kwamba malaika huyu, wako malaika wanne waliotumwa kuidhuru nchi, lakini kabla hawajaidhuru nchi itatokea sauti kubwa ikipiga kelele kutoka kwa malaika mwingine ikiwaeleza ya kwamba ngojeni kwanza, msiidhuru nchi wala bahari mpaka pale tutakapowatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso vyao. Ninachojiuliza neno moja, hukumu hii itakapoanza kutimizwa, wewe na mimi tutakuwa na hiyo mihuri iliyotiwa katika vipaji vya nyuso zetu. Muhuri wa Mungu utakuwa juu ya kipaji cha nyuso yako, maana ni muhuri usioonekana kwa namna ya macho ya damu na nyama, lakini malaika wanayoona rohoni wanamuona mtu wa ndani ametiwa muhuri katika kipaji cha nyuso. Nao wanapokuja kuidhuru nchi watakuwa hawagusi wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hukumu hii imekwisha kuandikwa, nayo ni sheria ya hukumu. Wale wasio wa Mungu, wale wasiomcha Bwana, wale wasiompendeza Bwana hawatapokea mihuri katika vipaji vya nyuso. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe tunaendelea kujibidisha. Ufunuo 9 mstari wa 4 hata ule mstari wa 5 na wa 6 anasema, wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi wala kitu chochote kilicho kibichi wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Hii ni elimu ya nyakati, ya kwamba hii ni elimu ya hukumu, ya kwamba wale ambao sio watu wa Mungu, Katika matendo yao, katika kunena kwao, katika kuenenda kwao, hawatapokea muhuri wa Mungu katika vipaji vyao, na wao ndio walioandikiwa kupokea adhabu kutoka kwa hawa malaika wanne. Mstari wa 5 katika ile Ufunuo 9, wakapewa amri kwamba wasiwaue, bali wateswe miezi 5, na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na inge au mapo mwanadamu. Na siku zile wanadamu watatafuta mauti, wala hawataiona kamwe, na watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia. Hii ni elimu ya hukumu, na hii hukumu tayari imekwisha kutolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe mwenyewe, hakuna mtu mahali hapa asiyejijua yeye ni wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka niseme ukweli, tusijiongopee nafsi zetu. Wewe unajijua, mwenendo wako unaufahamu, unajifahamu uko mbali kiasi gani na elimu ya sheria ya Mungu, unajifahamu uko mbali kwa sehemu gani na elimu ya nyakati za mwisho, unafahamu elimu ya hukumu inasemaje kwa wale wasiomcha Bwana, ni mambo gani yaliyoandikwa yatakaokwenda kuwapata. Bwana Yesu asifiwe.